SP Raphael Ganchila, mkuu wa kitengo cha polisi jamii, ulinzi shirikishi na mahusiano. Nimeshakuja hapa mara kadha wa kadha, tulikuwa tunakuja wenyewe, kuna siku nikaja na Fando CD na siku moja tukaja na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Bila shaka mnakumbuka, na vikao vyetu tunafanyia maeneo haya haya, si ndio? Sasa mimi kwa kifupi tu niende niingie kwenye shughuli zenyewe. Bila shaka kila mtu anajua kazi ya polisi ni nini, si ndio? Ni kulinda maisha na mali za Mtanzania. Uharibifu wa mali, yani yote unakuja unakuta tunaingiza kwenye humo kwenye swala la nini? La ulinzi wa mali na maisha ya Watanzania ndugu zetu. Sasa hivi kumekuwa na maneno mengi sana, hasa hiki kipindi cha siasa. Kumekuwa na maneno mengi. Oh, hili limekaa hivi. Oh, hili limekaa hivi. Lakini niwaambie kitu hiki kimoja. Naomba tutambue umuhimu wa kuwepo kwa amani na madhara ya kukosekana na amani. Amani, unaweza ukafanya shughuli zako za kiuchumi pasi na vurugu ya aina yoyote. Yaani ukafanya shughuli, unaenda mahali kokote. Jamani, hamna watu kutoka mikoa ya wapi kule Kigoma? Hawapo. Hawapo. Nani anawauliza umetokea wapi? Ni kwa sababu ya nini?
Amani.
Kwa sababu ya nini?
Amani.
Watu hawatoki hapa wakaenda Mbeya. Watoto wetu hawasomi Mtwara. Watoto wetu hawasomi Dar es Salaam. Nani anawauliza mmetokea wapi? Hiyo ni amani. Leo hii akija mtu hapa, sisi hatulizani wewe ni kabila gani? Wewe unasikia mtu ameshajichanganya, ameendelea na kazi, amejua na kikelewa hapa, hata huna taarifa amekijua saa ngapi na ametokea wapi. Lugha ni hiyo. Sawa. Unaona? Kwa hiyo sasa tujitahidi kulinda hiyo amani. Tuilinde sana. Hiyo hali ya utulivu, hali ya ushwari, kutokuwa na migogoro, Vurugu za aina yoyote mnagojua. Na wanaoteseka wengi ni sisi wazee, wamama na vitoto. Au mzee hawana pa kwenda, vijana mtakimbia. Mtatuacha sisi tunateseka. Wapo watu wachomekeaji. Hebu tuliangalie hilo sana, natoa angalizo. Yanazungumzika haya. Tukiweka mezani tunaongea, si ndio? Yanazungumzika vizuri, sio lazima turushiane ngumi. Ngumi za nini? Hakuna sababu ya kurusha ngumi. Kwa hiyo kile tunaloliona tunalianzisha sisi, ndo msingi huko. Yanazungumzika, tunakaa mezani tunazungumzika. Leo hii ikikosekana amani hapa, hata dagaa hawavuliki ziwani, kwa sababu ukitamani kuingia unasema labda nitakutana nao watanizamisha, utakufa na njaa zako hapa. Tunazidi kuwapa elimu kama tunavyotoa elimu hii hapa, lakini nazidi kusisitiza amani ndio usalama wote. Uko kwenye mitumbwi, kwenye kuvua dagaa, kwenye kufanya kila kitu. Tunapoambia kwamba msitumie makokoro, yameshaonekana yana madhara, mnaelewa. Kwa hiyo mtafute, mnaletewa mbinu mbadala kwamba tuvueje, mkaletewa nyavu zile zenye nini, zenye vipimo kwamba nasa huyu itanasa huyu itanasa huyu. Kuna kitu kinaitwa timba. Mnakifahamu nyinyi wenyewe huko. Kumba kumba. Mnajua, wanajua, wapo Watanzania wenzangu wanaojua hivyo vitu. Kwa hiyo jamani, hebu tuzingatie kanuni, taratibu na sheria zinazotuongoza, lakini pia na maelekezo mbalimbali. Tutakuta tunaishi kwa amani, utulivu, usalama unakuwepo shwari kabisa.